Nini?
Faida na hasara ya usingizi.
Faida na hasara
Na hasara ya usingizi.
ya usingizi. Lakini pia katika somo hili tutakwenda kuangalia kazi kuu tatu kubwa za usiku. Kazi kuu tatu
Kubwa za usiku.
za usiku. Haleluya. Kila kitu kina faida yake chini ya jua na hasara yake. Mungu peke yake ndiye hana hasara, ana faida tu. Faida na hasara ya usingizi. Ni kweli kabisa Mungu katika uumbaji wake au katika ratiba ya uumbaji wake aliumba usiku na mchana, si ndio jamani? Aliumba usiku na mchana. Mchana watu wafanye kazi, lakini usiku, amen. Ni kweli aliumba. Ukiangalia katika habari ya uumbaji wake, Mungu akaumba, anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Anafanya kitu fulani, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Ina maana hata Yesu alipokuja akathibitisha, akasema saa za mchana. Watu wanafanya kazi za saa za mchana. Hebu tuombe. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Libariki neno hili likatufae katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mchana una faida zake, una kazi zake, lakini pia usiku una kazi zake. Unaona? Tunaona nimesema kwamba katika somo hili tutaangalia kazi kubwa na zingine zipo, kazi tatu kubwa za usiku. Ina maana hata ndogo ndogo zimo. Mtu anaweza akaingiza ratiba ya kazi ambazo angezifanya mchana akaamua kuziingiza usiku, lakini hazikuwa kwenye ratiba. Lakini kazi kubwa ya kwanza ni kupumzika. Kufanya nini? Kufanyaje? Kupumzika. Yaani kazi mojawapo ya usiku. Mtu ameshinda na kazi na mambo mbalimbali, usiku anatakiwa apumzike. Anatakiwa huyu mtu alale. Kazi ya pili ndio hiyo, kulala au alale. Sijui utaandikaje, unajua na wewe Kiswahili. Kwa maana mtu anayelala, Anayelala, Mungu huongea na watu wake. Mungu huwa anaongea na watu
Watu wake.
Mungu huwa anaongea na watu wake. Unaona? Sasa mtu anapolala au anapokuwa amepumzika kwa lugha rahisi au ya jumla, Mungu huwa anazungumza na watu. Anajikuta huyu mtu sauti ya Mungu, sauti mpya, maono, akili mpya, Mungu anamtengeneza. Unaona? Akili zinahuishwa. Akili zinapokuwa zimehuishwa, ndio maana unakuta mtu anaweza kuingia kupumzika akiwa amechoka, akiamka anasikia nguvu. Au atamwambia jamani, nimechoka sana, ngoja niende nikafanya nini? Nikapumzike. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 33.
Twende kitabu cha Ayubu tuangalie maneno ya Mungu pale, sura ile ya 33 ule mstari wa 14 mpaka wa 16. Kitabu cha Ayubu 33 au mlango wa 33 na ule mstari wa 14 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwaingiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa kuwa Mungu hunena. Ndio maana nikasema kwamba Mungu anampa mtu mtazamo mpya, kwa sababu mtu anapokuwa amelala, moja ya Kirumi hapa nimeandika anafanywa upya kutafakari, anapumzisha miili au anapumzika mwili. Hiyo ni kazi ya usiku hiyo. Kwa hiyo halafu pia kazi mtu anapokuwa amepumzika usiku, mtu anakuwa au anazeeka. Umewahi kujiuliza kwamba wanadamu wanabadilika saa ngapi? Si utaona tu kama ni mtoto mdogo utamwona tu anaendelea kufanya nini? Jamani, anaendelea kufanyaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja jamani? Unazaa katoto unashangaa, au hata mwenyewe unashangaa unabadilika saa ngapi huelewi. Hiyo huwa ni kazi ya usiku. Mtu anakuwa usiku au anazeeka usiku. Unaona? Mtashangaa tu fulani amekuwa bwana, ambona wewe bwana huzeeki bwana, bwana sijui nini, vitu kama hivyo. Hiyo ni kazi ya usiku. Unaona? Lakini pia kazi nyingine ya usiku, usiku ni wakati wa kuzalisha. Taomba hapo nisiseme sana kwa sababu naongea na watu wazima. Ni kazi ya kuzalisha malighafi. Mungu anaumba usiku, mimba zinatungwa usiku au zinatungwa kwa mchana? Jamani wasomi, Mungu mimba zinatungwa usiku, au Mungu anaumba watu au watu wanatoka, sijui nitumie lugha gani? Yaani lugha tu nyepesi, usiende mbali mahali ambapo mimi sijaenda. Wanatoka kwa jinsia ya kiume watu wanakwenda kwa jinsia ya mwanamke ili wakatengenezewe mwili kwenye tumbo la mwanamke ndani ya miezi 9. Hapo mtu mzima aseme amina. Kwa hiyo sasa tunaangalia faida na hasara. Kwa usiku mtu anapumzika au usingizi unampa mtu kupumzika. Lakini pia kuna maandiko ambayo yapo katika Biblia ambayo yanaweza yakatuonyesha hasara za usingizi. Kwa mfano, kuna wanawake wawili makahaba enzi za Sulemani. Wakati Sulemani ndo anaanza ufalme, anaanza utawala, anaanza kutawala. Hao makahaba hawa wote, kila mtu alienda akatembea kule, alitembea anapopajua, wakapachikwa wote mimba. Ikawa kujifungua, wakapishana kama siku 3 hivi, akajifungua mmoja na baada ya siku ngapi na mwingine akajifungua. Lakini alipolala usingizi, mwingine, hasara ya kwanza, alipolala usingizi alilalia katoto kale kakafa. Akaamka katikati ya usiku wa manane, akajua kwamba sasa katoto kake kamekufa na huyu na yeye kahaba mwenzake amezaa. Ikabidi achukue kale kamaiti akakapeleka kwa yule mwenzake, halafu akakachukua kale kaliko hai akakaleta kwake. Hii yote ni madhara ya nini? Ya usingizi, kubadilishiwa mambo, kubadilishiwa vitu, kuibiwa. Maana huyo aliyekuwa na mtoto aliye hai aliibiwa kwa sababu ya usingizi. Unaona? Kwa hiyo sasa Biblia inatuonya tusipende usingizi, usije ukawa Maskini. Usipende usingizi, usije ukawa nani jamani? Maskini. Biblia inasema kwamba fungua macho yako nawe utashiba chakula. Katika Mithali mlango ule wa 20 na ule mstari wa 13. Kitabu cha Mithali mlango wa 20 na ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema usipende usingizi, usije ukawa maskini. 20 Mithali mstari wa 13. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Usipende usingizi. Kuna watu wana tabia za kupenda usingizi, yaani analala hata muda ambao ni wa kulala na wa kuamka, yeye amelala. Na hasa wanawake anapopata kamimba, nakwambia ni ka passport ka kupiga usingizi mpaka, unaona, ukimuuliza anakwambia ana kamimba. Sasa hiyo mimba mpendwa, ndio ambayo imekupelekea ulale usingizi, wakati Biblia inasema baraka za Bwana hazina majuto. Kwa hiyo sasa tumeonywa kabisa kwamba tusipende usingizi, tusije tukawa maskini. Fungua macho yako nawe utashiba chakula. Unaona, utashiba chakula. Kwa usingizi una faida yake, lakini pia una hasara yake endapo utajua kubalansi mambo. Ukirudi kitaalamu, wataalamu wanakwambia hivi, mtu kwa siku moja anatakiwa alale si chini ya hilo jamani, au hata hilo hatulielewi. Yaani mwanadamu anakwambia kitaalamu anatakiwa alale si chini ya masaa 8. Ina maana kwa mujibu wa kazi za usiku, huyu mtu atazeeka, maana anazidisha masaa ya kulala, atazeeka haraka. Lakini pia ukirudi kiroho, ni hasara kubwa mtu kulala masaa 8. Yaani wewe umepiga tu usingizi, yaani unakoroma tu, unakoroma, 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 unakoroma. Haitakiwi hivyo. Unaona? Tusipende usingizi. Lakini pia neno la Mungu hili hili linatuonya au linasema tukeshe. Kwa nini Yesu akasema tukeshe? Tutaangalia hapo mbele baadaye. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 26 au mlango ule wa 26 mstari ule wa 41. Kitabu cha Mathayo takatifu mlango wa 26 na ule mstari wa 41. Maneno haya Yesu aliyatamka mwenyewe akasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Mathayo 26 mstari wa 41. Yesu anasema kesheni muombe. Kwa nini? Kwa nini tukeshe? Ili tusije tukaingia kwenye nini jamani? Majaribuni. Ina maana mtu anayelala, anayependa usingizi, kwake kuingia majaribuni ni kitu rahisi mno. Ni kitu rahisi sana kwa sababu kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Pamoja na kwamba Yesu akasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Watu wengi wamelitumia hili andiko vibaya, wamelitumia kwa kujitetea nalo. Kumbuka tuko kwenye faida za usingizi na hasara zake, na nimekwambia kazi kuu ambazo zinafanyika usiku. Mtu anapokuwa amelala apumzike au alale ili arefresh, apate maono mapya, akili mpya, ahuishwe. Na tukaona maandiko katika Ayubu kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika usingizi, usiku wa manane, usingizi mzito uwaijiapo wanadamu.
Ndipo huyafunua masikio yao na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Kwa hiyo faida mojawapo, Mungu hunena. Kwa nini Mungu anene usiku? Haina maana kwamba Mungu mchana hanene, ananena. Lakini watu wengi tunajikuta tuko bize, shughuli nyingi, mahangaiko ya kutosha, hata muda wa kutulia mtu amsikilize Mungu unakuwa ni mchache. Sasa Mungu anatumia muda wa usiku kwa sababu mtu amelala, hana mishemishe nyingi, hana majukumu ya hapa na pale ya kukimbia kimbia, ndipo Mungu anaanza kuzungumza naye. Kwa hiyo hiyo nayo tunaona kwamba faida mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu akipenda usingizi, neno la Mungu hilo hilo limetuambia kwamba atakuwa masikini au mtu atapata umaskini wa kumtosha. Mtu anapokuwa anapenda usingizi, ina maana sasa yeye hana mipango, ni kulala, ni kukoroma mwanzo mpaka pamekucha, anaongeza na masaa ya asubuhi. Unajua watu yale masaa ya usiku haka hayawatoshi. Anaongeza, yaani anataka kumwambia Mungu kwamba Mungu, masaa uliyoyaweka hayatoshi kabisa, niongezee na mengine. Anaongeza mpaka matatu manne, wakati hana sababu zozote za msingi. Hana sababu zozote za msingi. Ina maana usiku mtu apumzike, lakini mchana amke aende awajibike. Amina. Baadaye sinzia kwa kiasi ili upate na muda wa kuomba usiku.
Amina.
Sinzia kwa
Kiasi.
ili upate nini?
Muda wa kuomba usiku.
Au tuulizane maswali hapa, wangapi wanaombaga usiku na wanaomba kwa masaa mangapi? Kama sio ile usiku watu hawaombi, yaani alisharushiwa kombora. Unajua kuna usingizi mwingine hautoki kwa Mungu, linakuwa ni mshale au ni wingu la kutoka kwa adui shetani, unarushiwa ili ulale tangu mwanzo mwisho, usipate muda wa maombi. Si tunajua usiku ndio utendaji wa giza, kama ni vikao wachawi ndio wanakaa, si ndio? Kama ni vurugu mechi kwenye anga, si ndio wanaanza kusafiri usiku. Kwa hiyo mtu anarushiwa tu ni usingizi hilo, anaanza kukoroma, halafu sasa anaanza kuota ananyikwa, anaanza kuota anakimbizwa makaburini, anaanza kuota anakimbilia kichwa chini, miguu juu. Sinzia kwa kiasi ili upate na muda wa kuomba usiku, kuepuka mashambulizi ya nguvu za giza.
Amina.
Jamani, nasema hivi, kuna somo Mungu alisaidia na liandaa, kuiandaa siku inayoifuata. Unaiandaaje? Bado unaweza ukaiandaa wewe. Kama Joshua aliweza kusimama akasimamisha jua. Lakini sisi tunabaki tu tunaenda tu, hatuna habari, hatuna mpango. Aha. Kwa hiyo sinzia kwa kiasi ili upate na muda wa kuomba usiku, kuepuka mashambulizi ya nguvu za giza. Kwa sababu mikakati ya kumharibu mwanadamu, ya kumpiga vita mwanadamu, ya kuharibu biashara za watu, ya kufanya uharibifu inapangwa usiku. Inapangwa usiku. Walishakaona wachawi wanaenda kwenye kikao mchana? Mara chache sana. Lakini muda mwingi wanatumia usiku. Unaona? Kwa ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Hakikisha hutawaliwi na usingizi.
Amina.
Hakikisha usingizi hautawaliwi nao. Badala yake wewe utawale usingizi. Kwa sababu usingizi ukikutawala kuna madhara makubwa sana katika usingizi.
Amina.
Ndio maana unakuta mwingine amesinzia, ameenda mazima. Jamani, alienda kulala hakuamka tena. Kwa nini asiamke? Si ajabu kashambuliwa katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu alilala bila kuomba. Na wengi baadhi yao unakuta wanalala bila hata maombi ya kutosha.
Yaani mtu yuko tayari akae kwenye TV, akae kwenye mpira mpaka saa 7, mpaka saa 8, atoke pale amechoka, muda wa kuomba hana, akienda ni maombi tu yale, ndio Bwana, asante Yesu, unibariki na usiponibariki yote sawa sawa, kwa jina la Yesu, amina. Halafu anachukua ile andiko tulilolisoma anasema, Yesu mwenyewe alisema roho iradi lakini mwili ni. Wakati anatamka roho iradi, sasa alikuwa ameanza kuzungumza huko, anawaambia kesheni. Alikuwa ameanza kukazia huko, anawaambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Lakini leo mtu yuko tayari akae kwenye TV, akae aangalie timu zake anazozipenda, akae. Mimi sikuzuii, lakini unapata muda wa kuomba. Atakaa angalie movie, atakaa anaangalia tamthilia, atakaa aangalie full, yani masaa mengi akiwa pale anaangalia, lakini muda wa kuomba abe, muda wa kuomba haupo. Atakaa angalia ile movie yake ile, we hata kama ina masaa 3 ataangalia, hawezi kusinzia. Akishatoka pale, tumshukuru Mungu, Yesu asante. Na kwa sababu ana wingu, alishatupiwa wingu la usingizi kwenye mambo ambayo sio ya kiroho, hawezi kusinzia. Inapofikia kwenye mambo ya kiroho analala. Hata mkisema tu tuombe, akipiga magoti pale amelala. Unaona? Sinzia kwa kiasi, upate muda wa kuomba, kuepuka mashambulizi. Ndio maana watu wengi wanapata mashambulizi. Ndio maana unaweza kukuta kama mwingine akaota hata ndoto labda tumbo linamuuma, akashtuka kutoka usingizini akakuta kweli tumbo linamuuma. Ulishawahi kutokewa hiyo? Kama hujatokewa shukuru Mungu. Au ukaota tu ukaona kwamba umechoka, unafanya, ukiamka kweli unakutana na hizo hali. Lakini watu ndio huwa wanaendelea hivyo. Kwa hiyo hakikisha hutawaliwi na usingizi, maana kuna madhara makubwa sana katika usingizi, kushambuliwa na nguvu za giza. Unaona? Wakati umesinzia, makombora yanarushwa, wanakaa kwenye vikao, wanaangalia nani tumuone, yuko pale mlokole mmoja, yuko pale mwombaji mmoja, huyu ndiye anayetusumbua mchana, wacha tumrushie. Unajikuta huwezi kabisa hata kuomba usiku, unakwenda kinyume na neno, wakati neno la Mungu linasema tuombe usiku wa manane. Usiruhusu usingizi ukutawale. Unanielewa mpendwa? Jamani, nasema usiruhusu nini? Usingizi ufanye nini? Ndio hiyo nimeisema, unajikuta mtu masaa 8 kwa siku, yani amelala. Sasa sema kwamba lala bwana ukue. Lala bwana ukue. Sinzia kwa kiasi. Muda mwingine omba. Sasa mwisho mtaniambia mama amesema kuna kazi za usiku nazifanya saa ngapi? Kwani huna akili? Pangilia muda, zifanye kwa wakati, upate muda wa kuomba. Amina, zilishaenda. Haya, naona. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana. Jitahidi kupata muda wa kuomba. Jitahidi kupata muda wa kufanya nini jamani? Unajua sisi hatuna taratibu za kusubiri maombi ya mtu, si ndio? Katika kitabu cha Maombolezo, Maombolezo mlango wa 2 mstari ule wa 19. Maombolezo mlango wa 2 mstari wa 19, neno la Mungu linasema inuka. Kumbe utoke kitandani.
Sawa? Kuna watu wana tabia, yani yeye analala tu amejaa kwenye blanketi, amejaa kwenye shuka, halafu ndio anaanza asante Yesu, asante Bwana, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya. Huku anavuta shuka. Naona saa nyingine anataka kucheka, watu wanakuja hapa mkesha, wamebebela mablanketi, wamebebela sijui, unakuja kukesha, unakuja kulala. Kama ni kukesha, ijulikane ni mkesha. Neno la Mungu linasema, Maombolezo sura ya 2 mlango wa 19, inuka ulalamike usiku. Jamani, ni neno la Mungu, sio mimi. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Inuka. Ina maana uache blanketi, uache hilo lishuka hilo, unaona, uache hilo lishuka. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa ajili ya uhai wa watoto wako wachanga wazimiao, sijui kwa njaa, sijui kwa mwanzo wa kila njia kuu, mwanzoni mwa makesha. Inuka mwanzo, ulalamike, uombe, tuombe mbele za Bwana. Kuna watu wengine unakuta katika imani zao, yaani wao kwenye muda hawahimizwi na mtu. Wakifika tu muda tayari unawasikia. Lakini njoo kwa mtu wa Mungu, yani ndio anavuta gia ya kuteremka kwenye usingizi. Yaani ndio anavuta gia, ndio anajifunika, yaani ndio huyo anakoroma, utafikiri anakata roho hata amka asubuhi. Amka usiku uombe, mwana wa Mungu. Neno la Mungu limetuambia inuka ulalamike usiku. Ina maana hatulalamiki na kuanza kunung'unika mbele za Mungu. Tunaanza kupeleka maombi yetu, tunaanza kupeleka shida zetu mwanzoni mwa makesha. Unainuka unaomba kwenye mwanzo wa makesha. Biblia inasema unamimina moyo au tunamimina mioyo. Tunamimina mioyo kama maji machoni pa Bwana. Tunajimimina, tunajieleza kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kila jambo ambalo Roho Mtakatifu atakuongoza kuliombea. Kwa sababu nimekwambia usiku uharibifu mwingi unafanyika, au mipango mingi ya uharibifu inatengenezwa usiku. Hata kama mchana wanaipanga ni mara chache, huwezi kulinganisha na usiku. Unaona? Sasa unashangaa, juzi juzi hapa mtu mmoja akawa ananieleza, alienda kwenye ofisi yake ya biashara akakuta vibanda vimepangana, lakini kwake akakuta wameshusha mzigo mbichi unatema harufu ya ajabu. Mtu ameenda amejisaidia kwenye mlango wake, halafu ule mzigo ni mbichi, sio kwamba umemaliza masaa. Unajua ukimaliza masaa unapunguza makali, hata nzi wanaweza kutua, lakini ukikuta mzigo ndio kwanza umetoka kushuka, una mvuke, una nini, sio rahisi. Sasa akabaki anashangaa, yaani kwenye yale maduka mengine hakuna isipokuwa tu kwake. Kwa sasa unakuta wanafanya uharibifu. Ndio maana unaweza kukuta mtu ameenda amefungua kwenye biashara hauzi, anabaki kulalamika, jamani, jamani, mbona biashara yangu mimi siuzi? Mbona sijui mimi mambo yangu hayaendi? Kumbe walikuja usiku wakati wao ukiwa umelala. Lakini kama ungejimimina mbele za Bwana ukaanza kuomba na kubomoa Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 10 ukianzia mstari wa 3 na kuendelea pale, neno la Mungu linasema mpaka wa 5. Maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu kwa maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuteka nyara, hata kurusha makombora ya kiroho yakaenda yakaangusha ngome zote. Yaani lolote tunalolikataa haliwezi kutendeka, lolote tunaloligomea kwamba mimi sitaki uharibifu huu, inawezekana kwa sababu mamlaka tumepewa, uwezo tumepewa, jina la Yesu tumepewa, Roho Mtakatifu tumepewa. Kwa hiyo hakuna kitakachoshindikana. Wakati mchawi au wakati mtu asiye na Mungu anawahi pale kwenye biashara yake aende azindike, wewe unajikuta umesha pazindika kitambo, umeshafanya matengenezo kitambo, umeshaombea biashara kitambo, umeshaombea watoto, umeshaombea mambo yako, umeshaombea maisha yako, umeshaombea. Wapendwa, usingizi hautapewa siku moja kombe la usingizi eti kwa sababu unalala sana, ngoja tukupe kombe. Halipo. Watu wanapewa makombe wameshinda. Ulishawahi kusikia mtu akapewa kombe kwa sababu ya kushinda, kwa sababu ya kulala usingizi? Ulishawahi kuona mtu akapewa taji kwa sababu ya kulala usingizi? Eh? Usingizi una faida yake. Lala kwa muda mchache, lala kwa masaa, pata muda wa kujimimina machoni kwa Bwana. Na nikwambie, mtu yeyote ambaye amejiwekea tabia ya kujimimina machoni kwa Bwana, nakwambia hivi, majeshi ya adui hayamuwezi, kwa sababu ya unakuta hayatuwezi. Kwa nini? Maana kila wakija wanakuta tayari ulinzi wa Bwana umezunguka tayari. Kama ni ulinzi umeshaomba tayari, kama ni mazindiko kwa damu ya Yesu umeshazingira nyumba yako, umeshazingira maisha, biashara inalindwa, kazi za mikono zinalindwa, safari inakuwa nzuri, maana tayari umeshafanya matengenezo katika ulimwengu wa roho, umeshapatana na mbingu, umeshaitaka nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu unatuzunguka. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna lolote ambalo adui ataweza. Kinachowaponza watu ni usingizi. Hebu muulize mwenzako, unalala kwa masaa mangapi? Muulize tu akwambie analala kwa masaa mangapi. Yaani wengine saa 2, saa 12, saa 1 ameshalala, hata ibada hafanyi. Ni njoni tu tumshukuru Bwana Yesu, asante. Hata dakika 5 haziishi, amesha kitandani. Hata kama ungemwambia kuna baraka zimeshuka, wanagawa dola, wanagawa alimasi saa 3, utapiga simu na kwambia simu itaita, hapatikani, amelala. Usingizi una hasara. Samsoni alinyolewa. Si tunajua habari za Samsoni ukisoma katika kitabu cha Waamuzi. Akalazwa usingizi wa magotini. Ni mtamu aje usingizi wa magotini? Ulishawahi kuusinzia? Ulishawahi kuusinzia usingizi wa magotini huku mtu anapigwa pigwa mgongoni? Samson, Samson, I love you Samson. Samson, Samson. Yani Samson, yani Samson, na sauti imebadilishwa Samsoni. Ha. Akaona kwamba yeye amepata, kumbe amepatikana. Usingizi. Na wakati haikuwa kawaida yake. Samsoni alikuwa akiamshwa usiku, analala, Delila anaamsha, Samsoni, Samson, Wafilisti wanakuijia. Anaamka, anaenda anajinyosha. Siku moja akaenda alibeba ligeti la malango ya mji, akajitwisha, akaenda akalitupa mlimani kula, akaenda zake. Kwa sababu alikuwa ni jitu ambalo linakesha, lakini alipojisahau akalala usingizi, usingizi ukamzidia. Usingizi ulipomzidia alinyolewa. Sasa ndio watu wengi leo wananyolewa, wanatumiwa makombora usiku kwa sababu ya kulala usingizi. Hakikisha kwamba tunamimina mioyo yetu machoni pa Bwana mwanzoni mwa makesha.
Bwana tusaidie sana, kwa ajili ya uhai wa watoto, kwa ajili ya uhai wetu, kwa ajili ya uhai wa familia, uhai wa kanisa, uhai wa kiroho, uhai wa kazi ya Mungu, uhai wa kazi zetu, uhai tunajimimina mbele za Bwana. Maana Biblia inasema ni mwanzo wa kila njia kuu. Mambo mengi unayatengeneza, unayaanza, unayaweka sawa. Kwa hiyo usiku una mambo mengi. Usiku una mambo mengi. Unaona? Vikao vya wachawi, utendaji wa nguvu za giza kupitia usingizi. Yaani huingia kwa mtu na kuleta mashambulizi ya kipepo kwa watu. Umenielewa ninachokizungumza? Yesu alitoa mfano siku moja. Akatoa mfano wa ngano na magugu. Akasema mtu mmoja alilima tu shamba lake. Alipolima shamba lake akapanda ngano. Akamaliza. Akajua amefanya kazi nzuri, amelima, amepanda, hakuna shida. Biblia inasema hivi, usiku wakati watu wamelala, huyo amelima, amepanda, amemaliza, ameenda zake nyumbani. Yaani kwa lugha nyingine amejisahau. Usiku wakati watu wamelala, adui na yeye akaenda akafanya nini? Akaanza kupanda na yeye magugu. Mwenzake amepanda ngano akamaliza, na sio mwenzake au mwanadamu amepanda ngano amelima. Adui na yeye usiku anaenda anapanda. Sasa na yeye akapanda usiku huo huo akamaliza, halafu akaenda zake. Wakati ile ngano ilipoanza kumea au ilipoanza kuota, wakashangaa na magugu yanaota. Yalipandwa saa ngapi? Nani aliyefanya jambo hili? Ni adui aliyelitenda jambo hili. Leo watu wanapandikiziwa wengi uharibifu usiku. Wanashangaa vitu vinamea, vitu vinaota kwenye maisha yao usiku. Samsoni alinyolewa usiku. Ndio maana hata Yesu wakati amezaliwa, alizaliwa usiku ili apambane na hilo giza la usiku. Maana usiku unakuta watu wanalemewa. Yesu anazungumza, adui alienda akapanda. Sasa leo unakuta kwamba usiku kuna vikao vingi vya wachawi, lakini pia kuna utendaji wa nguvu za giza kupitia usingizi. Kupitia usingizi kuna utendaji wa nguvu za giza unaingia kwa mtu na kuleta mashambulizi ya kipepo. Sasa kuna watu wengine ambao wana tabia wanalala hawaombi kabisa wala hawafanyi ibada. Yaani akishakula tu ameshiba, huyo humpati. Unakuta huyo mtu kwake kupata mashambulizi ni rahisi mno kwa sababu ya utendaji wa nguvu za giza. Na ndio maana unakuta kwamba kuna wengine wanalishwa mpaka vyakula kwenye ndoto. Mtu anaota anakula nyama. Ndio kwa sababu watu hawasemagi, ni siri yao. Sasa mwingine anaota kwamba jamani leo anamsimulia sasa rafiki yake, na huyo rafiki yake hajui kuwa hajui. Anaanza kumsemea, bwana yaani nimeota nilikuwa kwenye sherehe kubwa, bwana nimekula manyama hayo. Umeingiziwa vitu vichafu ambavyo vitakuletea madhara baadaye, hata kama sio kwa wakati huo, vitaota, vitaleta madhara, vitakusababishia shida, vitakusababishia tabu, maana umepandikiziwa vitu vichafu. Wewe ulishawahi kuona wapi mtu anaenda kupika usiku wa manane, watu wanakula vyakula usiku wa manane? Labda kama walikuwa safari, lakini watu wanakula vyakula kwenye ndoto, wanakula vyakula kwenye maono. Amina hazipo. Eti Yaani wanalishwa vyakula nyama usiku kwenye ndoto, wanaingiziwa matatizo mengine kupitia kwenye ndoto.
Shida. Yaani mtu anaota anakula, anaota sijui anafanya vituko gani. Unakuta kwamba kumbe ameingiziwa vitu vibaya. Yote hii ni kwa sababu ya kutokuomba. Na wengine unakuta kwamba walisharushiwa mawimbi ya usingizi kitambo. Yaani yeye usingizi wake tumwambia, yaani yeye usingizi wake hii ni wa kujaribu tu. Na ndugu, hata kama utagonga eti amelala, gonga gonga gonga, haamki. Unaona? Na kuomba kwamba wapendwa, tujifunze kukesha. Unapata muda wa kumimina moyo wako kabla hujaenda kwenye shughuli zako. Umeshaweka wakfu kila kitu, nyumba yako, maisha yako, biashara, sijui nini, sijui vitu gani, yaani umeshafanya. Kwa hiyo usingizi una faida zake, lakini pia una hasara zake. Kama utapenda usingizi, kwanza utakuwa maskini, lakini pia ni rahisi kushambuliwa na nguvu za giza. Katika ndoto, usingizi mzito, Biblia inasema kwamba Mungu ananena, anajikuta sasa Mungu anaweza akanena kwa muda akamaliza, lakini unakuta mtu amekandamizwa. Hapo unakuta mtu mwingine amelala, anaona amekandamizwa, au mwingine kama amebeba ni mzigo mzito, amebeba ni mzigo, kifua hicho kinambana. Kwa nini? Usingizi. Tukeshe. Pata muda wa kupumzika kiasi, pata muda wa kuomba. Amen. Pata muda wa kupumzika, pata muda wa kufanya nini? Wa kuomba. Unaona? Lakini wengine wana magunia, walisharushiwa kombora la mawimbi ya usingizi. Yaani yeye hata hajitikisi, ni kulala tu mpaka asubuhi. Ni kweli Mungu aliumba usiku na mchana, lakini kwa nini Yesu haja aseme tukeshe? Ndio maana utamwona Yesu alikuwa na tabia, anaweza akaenda kwenye huduma, akishaenda kwenye huduma, labda anapofika jioni anataka sasa aachane na makutano, anawaambia wanafunzi wake, tangulieni tuvuke ng'ambo, mimi nakuja. Anaenda mlimani kuomba. Ndio maana hata siku ile anawakuta kina Petro wanahangaika na mawimbi, wanahangaika. Siku Petro anaomba kutembea juu ya maji, ilikuwa ni usiku, yuko kwenye maombi anaomba, akawaona wanatabika, ikabidi atoka wafikie. Walipomuona Petro akaona na hiki kivuli kwenye maji, giza hili usiku huu, sijui ilikuwa ni zamu ya ngapi kwa muda wa zamu za Kiyahudi. Unaona, akaona sasa usiku huu Yesu akawaambia, ni mimi, msiogope, kwa sababu alikuwa na nguvu. Wapendwa, tukijiwekea tabia ya kuomba, mashambulizi ya adui hayatapata nafasi kwetu, hayatapata nafasi kwenye familia zetu, hayatapata nafasi. Badala yake tutaishi maisha ya ushindi sana. Yaani tutaishi maisha ya ushindi mno. Maana unajikuta kwanza muda wa usiku ni mzuri kujipangia mambo yako, unajikuta umetengeneza kila kitu, umeomba bila bugudha, umeomba bila hodi, hakuna naye kukongea hodi saa 6 usiku, labda kuna sababu za dharura za maalum. Unaona, unapata muda wa masaa machache unapumzika, unapata muda wa masaa machache ya kukua, ya kuzalisha malighafi, unapata muda mchache wa kutulia ili Mungu afanye upya, ili Mungu kama ana cha kuongea kwa mujibu wa andiko la Ayubu azungumze. Unapata muda mchache. Mwingine inuka. Biblia imetuambia hapa Maombolezo imesema inuka. Hivi maana ya kuinuka ni kufanyaje? Ndio maana wengine wanaota wamekaliwa. Basi sasa yeye anasinzia tu. Wakija wanakufanya wewe unakuwa kochi lao. Kuna nilikuwa nimekaliwa jamani, kifua, kiuno, mgongo, sijui nini. Walikuwa wamekaa. Si huombi. Ulisharushiwa ni usingizi hilo ambalo kumbe hata Sio ni usingizi au sio usingizi ule ambao ni wa kawaida. Unaona? Fanya hizo kazi ambazo Mungu aliziweka za usiku zifanyike. Pumzika kidogo. Kumbe tena hapa hata tunapopunguza usingizi tunahuishwa, tunatiwa nguvu, tunatengenezwa. Jamani, ninatengenezwa, sema amina. Sasa kama huwezi kusema amina, ina maana halikuhusu hilo, ni langu mimi. Ninatengenezwa na huishwa, ndio utaniona ninachapa mwendo tu. Haleluya. Nachapa mwendo. Nguvu hadi nguvu, utukufu hadi utukufu. Naona? Maana Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Wakijihamba kuja na afisi, zitapata ajali. Zitapata ajali hizo ofisi. Wakijihamba kuja kwa njia yoyote ile, wanakuta mtu uko salama. Hebu niambie, hata kama ni mtu mchawi amepanga kwamba nataka nikaroge kwenye nyumba ya yule mlokole, akakuta unaomba, ataingia? Atafika? Hawezi kufika. Lakini leo wanafika mpaka wanaingia, nimeota, nimeota, nimeota. Umeota nini? Ndoto yako ni ipi? Unaogopa hata kuisema. Yaani mapaka nyumbani kwake, yaani mapaka, yaani utafikiri watu kabisa. Kwani unafikiri sio watu? Sio wanajibadilisha tu, wanavaa umbile lolote lile. Anaweza akavaa lipaka, anaweza akavaa kamende, umbo la mende, anaweza akavaa umbo la mjusi, anaweza akavaa umbo lolote lile. Unasikia paka anavyolia utafikiri mwanadamu. Wa, wa, wa. Unafikiri ni paka, kumbe ni paka mtu. Si mtumishi mmoja alitusimulia hapa, alitushuhudia. Alipotushuhudia, kuna mtu alikuwa, kuna kitu alikuwa anasikia kila siku kwenye bati, anasikia kishindo kinapita nyiki. Wakiamka wakiangalia hamna kitu. Usiku ukiingia, mwisho akaomba akasema, Yesu, namtaka huyo mgeni huyo anayekujaga, anakujaga tu yeye usiku, anakuja tu usiku, simuoni. Nataka sasa Yesu aje umlete. Akashangaa siku moja amekaa akaona lipaka likubwa, wow, wow, wow. Akasema, kumbe wewe ndio unayekujaga. Kwanza amekaa ile mapema, maana alikuwa anakuja usiku wa manane. Akasema, Yesu nataka aje mapema. Amekaa anashangaa, linakuja, akasikia nje ki. Haya, linakuja mlangoni. Akasema, kumbe ni wewe. Karibu sana. Karibu. Akalipa na maziwa. Karibu. Si Biblia inasema adui yako mpende. Akiwa na njaa kaagiza kasahani, weka maziwa, akampa, karibu. Karibu tuendelee. Yule paka atayasha maziwa. Akanywa, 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 akanywa. Basi alipokunywa akamaliza, akamfungulia mlango akasema, haya, asante. Umenitembelea, basi nenda salama. Maana Biblia inasema adui nikupende, nikulishe, sijui nikufanye nini. Akamfungulia, akarudi ndani. Yule paka akatembea, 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 kufika getini kwenye mlango akakauka. Akafa. Alipokufa yule paka huku wamelala. Kesho yake asubuhi wanasikia kilio kwa jirani. Amekufa. Kumbe alikuwa amevaa umbile la paka, kumbe ni mwenyewe. Wakaenda wakazika yule paka bandia, na mtu kule amekata kamba ameenda. Wapendwa, nizungumze nini? Kuna watu wengi waliopata hasara kwa sababu ya kulala usiku, lakini pia kuna faida. Usiku ndio wakati ule unashusha makombora ya kiukweli, unaagiza makombora ya kiukweli, unaitafuta nguvu ya Mungu ya kiukweli. Muda kumbe umeshaisha. Unaitafuta nguvu ya Mungu ya kiukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jua kubalansia mambo. Ndio maana hata wanawake pikeni chakula mapema. Usiku mtu anapika chakula saa 5 usiku, saa 6 ndio unakula. Ulikuwa wapi? Pika chakula mapema, pata muda wa kupumzika, pata muda wa kufanya hizo kazi nilizokuambia. Haya, baada ya hapo Njoo kwenye andiko la Yesu alilosema, kesheni msije mkaingia majaribuni. Ina maana kama mtu hakeshi, watu wanadumbukia kwenye majaribu, wanaingia. Na wakati Yesu anafundisha sala ya Baba yetu, akatufundisha akasema tuombe Baba asitutie majaribuni, bali atuokoe na yule mwovu. Umepata muda kumwambia Bwana usinitie majaribuni, lakini uniokoe na yule mwovu. Naomba tusimame kwa mujibu wa muda. Kuna watu leo wana magunia ya usingizi. Hebu tuende mbele za Bwana, mwambie Mungu akupe roho ya kukesha. Kama una magunia ya usingizi yakatae. Yesu anasema katika Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tua hilo limzigo la usingizi kwa Yesu. Kataa haya mawimbi ya shetani ya kukufanya ulale usingizi. Amen. Tuombe.